Bwana, baada ya mechi ya Yanga na Mbeya Kwanza kumalizika kwa mechi hiyo, Yanga kuibuka na ushindi wa goli 4-0 ama 4G, na hatimaye tumeshuhudia Mayele akitetema tena. Hapa nakuletea uchambuzi wa Ali Kamwe, mchambuzi nguli kutoka Azam TV, akikuletea mambo 10 aliyoyaona katika mechi hiyo. Hapa kupitia kurasa wake wa Instagram, Ali Kamwe anasema mambo 10 niliyoyaona Yanga versus Mbeya Kwanza. Jambo la kwanza, 4G mnara umesoma kileleni, Yanga imeshinda, Mayele ametetema. Ni usiku mwingine unaovutia kwenye kitanda cha kila mwananchi shabiki wa Yanga. Jambo la pili, Nabi ametuma ujumbe wake mgumu kwenye kikosi. Lengo ni timu, sio mchezaji binafsi. Ni kama ilivyokuwa kwa Conte na Son. Mayele ni mchezaji muhimu kwenye timu. Yanga inamuhitaji zaidi akiwa fiti uwanjani kuliko yeye atakavyohitaji kiatu cha ufungaji bora kabatini kwake. Jambo la tatu, tactically Sure Boy ni plan B bora kwa Yanga kwenye mfumo wao. Kwa muda mrefu Yanga walikuwa na muundo wa 4-2-3-1, lakini Sure Boy amempa Nabi kiburi cha kwenda na 4-3-3 kiaje? Jambo la nne, anaongezea hapo akielezea ubora wa Sure Boy kwa kusema ubora wa Sure Boy kwenye kupiga pasi sahihi kwa haraka unaifanya Yanga iwe na muunganiko na balance nzuri kwenye kushambulia. What a player. Direct winger wa Yanga, Ambundo na Moloko wanaenjoy zaidi mfumo huu kutokana na huduma wanaoipata katikati ya uwanja. Jambo la tano, Mbeya Kwanza wamehukumiwa na quality ya ndani ya uwanja. Ndani ya uwanja na kwenye benchi la ufundi Yanga walikuwa mbali mno. Kipindi cha kwanza ni kama walikuwa na aibu ya kutoelewa nini kinaendelea uwanjani. Yanga wakawaadhibu haraka haraka. Jambo la sita, kipindi cha pili Mbeya Kwanza waliamua kufunguka, ni kama walikubali kucheza bila details nyingi vichwani, wakaja kwenye total football. Bahati mbaya Yanga walishamaliza jambo hilo. Jambo la saba, Diarra ni jini quality, bonge la kipa, sio kwa ajili ya kucheza tu na miguu, mikono yake ipo imara sana pia. Ni mechi mfululizo sasa anafanya saves zenye thamani huku akipambania timu na ikimsaidia kuongeza idadi ya clean sheet katika rekodi zake. Jambo la nane, kuna Sure Boy, kuna Aucho. Utachagua kwa uelewa wako nani anastahili kuwa man of the match. Miguuni mwao mpira ni mchezo rahisi sana, ni ndoto ya mshambuliaji yoyote yule kucheza mbele ya viungo hawa wenye macho ya mpira ya kuona nafasi na kupiga pasi sahihi kwa wakati. Jambo la tisa, Habibu Kyombo, well done, lakini yule Hamis Kanduru ni kama alikuja kuweka sokoni kipaji chake. What a player! Alikimbia, alikokota, alipiga kila alipopata nafasi. Wenye macho wameona. Jambo la 10, well done Ambundo, napenda kujiamini kwake kwenye maamuzi ndani ya eneo la mwisho. Kazi nzuri Shomari Kibwana. Farid Mussa anastahili heshima yake. Anamalizia kwa kusema walichobakiza ni ubingwa wa kumshangilia Mpole. Kina nani hao? Basi jibu unalo mwenyewe. Hayo ni mambo 10 ambayo